Hiki clip maybe umeshakutana nacho kwenye social media kwa namna moja ama nyingine. Hii ni ishara nzuri kwa wajasiriamali. Especially kwa wajasiriamali ambao wanaanza au wapo kwenye kipindi chao cha kustruggle. At the beginning always is struggle. So trust me, unayetaka kuja kuanza au ambaye tayari unaanza upo kwenye stage, beginning stage, au ambaye umeshaanza tayari lakini upo kwenye struggle stage. Trust me, nisikilize vizuri. Hivi vimishale kuna kimoja kinaonyesha kitu gani ambacho watu wengine hawa wanakiona huko mtaani. Unashangaa tu mtu, da, oh mwanangu we ni noma, ah mwanangu una bahati, au da, ah mwanangu anajua. Trust me, nisikilize mimi vizuri. Kuna vitu ambavyo hamuoni, kuna vitu tumejaribu sana. Kwa mfano kama ni content creators wanatengeneza content nyingi mpaka umekuja kuiona ujue kuna nyingine zimefutwa, kuna nyingine zimeharibika, kuna nyingine umepost hazijaenda viral, nyingine zilikuwa mbaya, kuna nyingine mpaka imekuja kutoka mpap kimoja kimeenda viral. Papa, tunaona da, huu noma. Diamond mwenyewe, Diamond Platnumz. Mimi ni the number one fan of Diamond Platnumz toka nikiwa mdogo. Ngoma anatoa na inatoa sasa, hii ni hit worldwide. Kuna ngoma anatoa sasa hii ni hit Afrika, kuna ngoma anatoa sasa hii ni hit East Africa. Kuna ngoma anatoa hii ni Tanzania tu. Ukiachana na strategies za kwamba za market, lakini kuna nyingine sasa anajua unaiona sasa hii it's supposed to go viral kwa sababu ya investment, kwa sababu ya dedication, kwa namna alivyoiandaa, lakini unaona tu bana one week over au haiendi viral kama vile hata kwenye competition ya numbers haifanyi vizuri. Kuna vitu hawavioni watu wakati una struggle kutengeneza kitu kizuri, kutengeneza mifumo, kutengeneza system, kuangalia kitu gani kinaenda vizuri. Hawaoni zote, wanakuja tu kuangalia da, imetokea. Hamna mtu ambaye anatokea, watu wana struggle kuanza. Yaani kipindi unaangalia mimi content yangu, kuna watu wanahangaika kutengeneza content kama hii ikufikie wewe. Kwa hiyo watu wana struggle. Mimi hapa sasa hivi kwa unaangalia content yangu vizuri vizuri tu, sikufika tu hivi nikaanza kutafuta kwenye page yako, kwenye simu yako nikaingia. No. Kuna vitu nimepita huko mishale, nimeruka, nimehangaika mpaka nimetengeneza content ambayo imekufikia wewe. Tarehe 26 mwezi huu wa 4 tutakuwa na event yetu ya Positive Mind Community. Hakikisha unakuwepo pale. Tutajifunza haya mambo yote kwa kina. Achana na kuishia tu kuniona kwenye social media, Instagram. Njoo hapa kwenye event yetu, tukae chini tuzungumze, tuangalie namna gani ya kufanya.